Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo huko ukumbi wa Taasisi ya Utalii ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kilichopo Maruhubi, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, katika hotuba aliyosoma kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipofungua kongamano la 16 la kimataifa la Jumuiya ya Wanazuoni na Watafiti wa Mambo ya Kale.
Ukweli usiopingika kwamba tafiti za mambo ya kale na utafiti wa utamaduni ni chanzo kikuu cha uelewa wetu juu ya masuala mbalimbali yaliyojiri kipindi cha nyuma. Kupitia tafiti zenu tutapata kujifunza namna ya kuendana na nyakati za sasa na zijazo. Hii pia ni pamoja na namna bora ya kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kupitia tafiti zenu tunafahamu aina ya majanga yaliyopelekea miji na makazi ya kale kupoteza umaarufu wake. Mji kama vile Unguja Ukuu hapa Zanzibar, Kilwa Kisiwani Tanzania Bara, Great Zimbabwe na Mapungubwe nchini Zimbabwe na maeneo mengine mengi. Uelewa huo ni fursa kwa kizazi cha sasa na kijacho kuweza kupanga mikakati ya kuepuka na au kukabiliana na changamoto hizo pindi zinapotokea.
Amesema taaluma ya mambo ya kale na urithi wa utamaduni unagusa sekta zote na kwamba ni tegemeo kubwa la kuweza kufahamu hali ya kinchi katika utekelezaji wa malengo yanayopangwa.
Ni bahati nzuri sana kwamba taaluma yenu hii ya mambo ya kale na urithi wa utamaduni inagusa sekta zote za maisha ya mwanadamu wa kale: kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiteknolojia, mazingira, magonjwa na kadhalika. Hii ni kusema kwamba fani yenu ni tegemeo kubwa kwetu sisi sote ili kuweza kufahamu tulikotoka, tulipo na tuendako. Niwaase nyinyi watafiti muendelee ushirikiano baina yenu ili kukuza na kuendeleza fani hii muhimu sana. Mtakubaliana nami kwamba ushirikiano unahitajika baina ya watafiti wa mataifa ya kaskazini, yani Global North, na yale ya kusini, Global South, hususan katika nyanja za mafunzo, teknolojia kwa maana ya maabara na vifaa, na hata katika machapisho. Ni wazi kwamba ushirikiano wenu utawezesha kufanya tafiti zenu na kutoa mchango mkubwa katika utekelezaji wa malengo 17 milenia.
Mapema, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema kwamba serikali kupitia wizara yake ipo tayari kutoa mashirikiano yatakayohitajika katika kufanikisha kufanyika kwa tafiti mbalimbali zinazohusu mambo ya kale.
I would like to assure you that our Ministry of Tourism and Heritage will continue to work closely with scholars and experts in the field of archaeology and heritage and facilitate research in Zanzibar Islands.
Kongamano hilo limehudhuriwa na washiriki mbalimbali kutoka nje ya Tanzania chini ya maandalizi ya mashirikiano baina ya Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Wizara inayoshughulikia Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar.